Washukiwa wawili waliohusika na utekaji nyara wa mfanyabiashara Hafsa Mohamed wamekamatwa. Majasusi wa DCI leo asubuhi waliwanasa wawili hao, Jackson Njogu na Hafsa Abdi, katika mkahawa mmoja eneo la Kinangop. Duru za kuaminika zinaarifu kuwa wawili hao walitumia shilingi 650,000, pesa ambazo walizitoa kwa akaunti ya Hafsa kununua eneo la burudani Kinangop. Hafsa alitekwa nyara tarehe 15 Juni na kufungiwa eneo la Kayole ambapo aliteswa na kisha kulazimishwa kuingia kwenye mtungi wa maji. Haya yakijiri, Hafsa anasimulia jinsi tukio hilo lilivyotendeka huku akinakili kwamba ni jirani yake aliyempangia njama hiyo. Mwanahabari wetu Helen Aura ana mengi.
Familia ya Hafsa Mohamed imeshusha pumzi kidogo inaposubiri haki kamili kupatikana. Hii ni baada ya washukiwa wawili waliohusika na utekaji nyara wa jamaa yao kushikwa na maafisa wa DCI leo. Washukiwa hao Jackson Njogu aliye na umri wa miaka 24 na Hafsa Abdi wa umri wa miaka 21 walishikwa eneo la Kinangop katika nyumba ya malazi ya Crystal View. Inadaiwa walikuwa wanapanga kuendesha biashara ya baa ambayo walikuwa wameinunua. Aidha, inaarifiwa washukiwa hao walitoweka na shilingi 650,000 zinazoaminika kuwa fedha walizotoa katika akaunti ya mwathiriwa Hafsa. Hivi leo Hafsa alionekana kuanza kupata afya ya pumzi ya kusimulia kilichomsibu.
Kulikuwa na sawdust tu kwa store. Kaniambia panua mdomo. Kaniweka hiyo sawdust na vitambaa. So from that wakanifunga funga macho, mkono na mguu. Kaniweka kwa mtungi, kanitoa, wakanipeleka mahali ingine. Kaniambia usikuwe na wasiwasi, tutaongea na kwenu, si tunataka tu pesa, haja yetu ni pesa.
Majeraha na alama hizi zinamkumbusha yote yaliyojiri mikononi mwa watekaji nyara wake.
Tulikuwa jirani, hatukuwa tunajuana sana. So msichana akachukua namba yangu, kanitafuta, kaniambia tunataka tukue business shares since mi nafanya kazi. So msichana aliniconvince, sasa mi nikakubali.
Washukiwa hao walikuwa wameitaka familia ya Hafsa itoe shilingi milioni 5 kama kiokozi ili kumwachilia Hafsa. Hata hivyo, wahusika walitoroka walipogundua familia imehusisha majasusi.
I wish to register our appreciation to all the security men and women, national and regional, up to those on the streets and the neighborhoods who put their lives at the front line in order to keep us safe. We are sincerely grateful.
Hafsa alitekwa nyara tarehe 15 Juni. Upelelezi bado unaendelea.